Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, leo tunakwenda kumaliza sehemu ya tatu ya kuota unajamiana. Leo tunakwenda kuimaliza katika sehemu ya tatu. Leo tunakwenda kueleza namna gani sasa mtu anaweza akajitoa katika hali hiyo au akajifanyia kisomo ama dua ambayo inaweza ikamtibu na kumtoa katika hali hiyo ambayo aliyokuwa nayo. Tutaeleza leo namna kuu tatu ambazo mtu anaweza akajisaidia kama na mazingira na hali kama hiyo. Namna tatu. Namna mbili hizi za kisomo, lakini namna moja anaweza akafanya bila kisomo. Kuna kitu ambacho anaweza akakitumia, kwa kitu hicho atakwenda kujitibu hali hiyo, kwamba atakwenda kujisaidia kutokana na hali hiyo ya yeye kuota anajamiiana. Na nikwambie ndugu yangu Muislamu, usije hata siku moja ukamdharau jini huyu. Ni mbaya sana kama utamwacha katika mwili wako, kwa sababu anaharibu mipango mingi sana ya kimaisha, anaharibu taratibu nyingi sana za kimaisha. Tuliwahi kueleza darasa za nyuma kwamba jini huyo kimpata na madhara 13. 13, kwa maana jini huyu mtu kuota anafanya tendo la ndoa, mwanamke akawa anaota ndoto kama hizi, anafanya tendo la ndoa, anaota yuko baharini anaogelea, anaota ni mjamzito, anaota anabembeleza mtoto, anaota anajifungua. Zote ni dalili kwamba huyu ana jini huyu mahaba au ashiku. Kadhalika mwanamume naye vile vile ndoto yake ndio hiyo hiyo, mara kwa mara huwa anaota anafanya tendo la ndoa, tena na mwanamke anayemjua au asiyemjua. Mwanamume kuna madhara 13 yanamfika. Nilieleza katika darasa la nyuma lililopita kwamba miongoni mwao anamharibia kazi. Kama alikuwa ni mfanyakazi anaweza akafukuzwa kazi au kazini akachukiwa, kazi zake haziendi vizuri. Kama ni mtu wa biashara, biashara zake zinaporomoka, huwa hazipandi, kila siku anazidi kushuka chini, kama na hali kama hiyo. Lakini vile vile huwa anamuharibia mahusiano yake, anamuharibia na kwenda kumuua mpaka nguvu za kiume. Mwanamume anashughulika, lakini wapi, hali inakuwa sio nzuri katika upande wa mahusiano, katika upande wa nguvu za kiume. Lakini vile vile anakwenda kumvisha kinyago cha kuchukiwa mwanamume huyu, kwamba inafikia hatua hata jamii anayoishi nayo inaimpendi, ndugu zake mna mwingine mpaka wanamchukia, na huyu mwanamume hufikia hatua mpaka kumchukia hata yule mkewe ambaye anaishi naye katika ndoa, anamchukia vile vile. Haya ni baadhi ya madhara ambayo mwanamke na mwanamume anaweza akamfika endapo kama ana jini huyu na kama atakosa kumfanyia matibabu. Lakini vile vile muda mwingine huwa anakwenda kumharibia mpaka ile ahadi zake zinakuwa hazitimii. Kila akiahidiwa ahadi, ahadi hazitimii. Na mwanamume mwenye hali kama hii anakwenda kutiwa mpaka nuksi katika mwili wake. Yaani huyu hata kama mnapanga mipango ya kazi, mipango ya pesa, mkipanga mipango na mtu mwenye hali kama hii, basi mpango huo hautimii. Yaani huyu hata kama amue achukue pesa leo atie katika sehemu biashara, afanye biashara, atie msingi kwa mtu, basi akiitia yeye pesa yake ile biashara lazima iporomoke. Hii ndio hali ambazo mtu anakuwa nazo mwenye jini, mwenye shetani kama huyu. Kadhalika na akiwa naye mwanamke vile vile wanamharibia mahusiano yake, wanamharibia tendo la nani, hamu ya tendo la ndoa na mambo mengi sana tumeeleza huko nyuma, ambayo ukitaka kufuatilia video za nyuma. Leo tunakwenda kueleza namna gani unaweza ukamtoa sasa katika mwili wako na asiweze kurejea tena katika mwili wako. Kuna namna tatu leo ambazo tutakwenda kuzieleza. Cha msingi zisikilize namna hizi tatu, na baada ya kuzisikiliza basi nenda kazifanyie kazi biidhnillahi taala. Namna ya kwanza kabisa ambayo leo tunakwenda kuieleza, njia ambayo hii unakwenda kumfanyia kisomo, na vizuri kama utaweza basi ufanye wewe mwenyewe. Vizuri kama utaweza basi ufanye wewe mwenyewe. Na inshallah mimi leo nitatoa zawadi hapa kwa watu wangu 20 ama kwa watu 30, kwa sababu na nyinyi mnanibeba katika mambo mengi sana. Nitatoa zawadi kwa watu 30 leo wa mwanzo kabisa. Watakaozitaka hizi aya nitaziandika zote kwa pamoja, alafu nitakutumia kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo ukitaka hizi aya kuwa wa mwanzo, unitumie message WhatsApp, niambie shekhe nitumie, mimi nitakutumia hizi aya ili uende ukafanye, au kama kuna mtu wako na hali na tatizo kama hili, basi uende ukamsaidie, nitakutumia. Alafu kuna njia ya pili hii njia ya pili hii, hata kama mtu asiyejua kusoma Qur'ani anaweza akafanya na akaenda kujitibu hali kama hiyo. Twende hatua kwa hatua upate kufaidika.
Hatua mwanzo kabisa ambayo utakwenda kuifanya wewe ambaye mwenye hali na mazingira kama haya, hatua mwanzo, mtu huyu atakwenda kufanya kisomo vizuri, ufanye wewe mwenyewe. Kama hujui kusoma, basi mtafute ustadhi, mtafute shekhe akufanyie. Achukue maji, akishachukua maji yale atayasomea Suratul Fatiha mara saba katika yale maji, atasomea mara saba, atasomea aya tano za mwanzo za Suratul Baqara, bimaana alif lam mim dhalika mpaka aya tano. Baada ya hapo atasoma Ayatul Kursi, na hii ndio kiboko, hii ndio kiboko, hii ndio sumu ya mashaitani. Yaani miongoni mwa vitu ambavyo ni sumu ya mashaitani basi ni Ayatul Kursi. Hii utaisoma mara ngapi? Mara saba katika yale maji. Alafu baada ya hapo utasoma aya mbili za mwisho au tatu za mwisho za Suratul Baqara, kuanzia pale amana rasulu bima unzila ilaihi mpaka mwisho wa zile aya. Unazisoma hizi, unazirudia rudia katika yale maji. Alafu haya maji yule mwenye tatizo la jini mahaba atakuwa anatumia kunywa na mengine atatumia kuyaoga. Atafanya hivi ndani ya siku saba kwanza za mwanzo, alafu waangalie ile hali, je, itakuwepo tena au haipo tena? Hii njia ya kwanza katika zile njia tatu ambazo leo nakupa. Hii ni njia ya kwanza. Narudia tena, utamsomea Suratul Fatiha mara saba, utamsomea mgonjwa huyo, mtu huyo mwenye tatizo hilo, aya tano za mwanzo za Suratul Baqara, bi maana kuanzia alif lam mim mpaka pale mwisho tano. Utamsomea Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, mpaka na kuendelea mpaka mwisho wa hii aya. Na nikasema hii ndio kombora, hili ndio B52 la mashaitani. Utampiga nalo hili na utasoma mara saba katika maji, alafu utasoma amana rasulu ambaye ni aya mbili za mwisho au tatu za mwisho za Suratu Al-Baqara, utazisoma nazo mara saba katika ile maji. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini vile vile unaweza ukasomea mafuta ya zaituni, mafuta ya zaituni ukasomea Suratul Fatiha mara saba, ukasomea hiyo aya tano za Suratul Baqara mara saba za saba, ukasomea Ayatul Kursi mara saba, na ukasomea Amana Rasulu mara ngapi? Mara saba. Alafu yale mafuta yule mtu muhusika wa tatizo hilo akatumia kuya nini? Kuyapaga usiku akata kulala. Na inshallah swala la mafuta hili ukiyahitaji mimi kwangu yapo inshallah. Ukiyahitaji mimi kwangu haya mafuta yanapatikana. Kama utahitaji utanipigia, utakuja kuyachukua inshallah biidhnillahi taala. Mafuta hayapo. Unafanya hivyo inshallah biidhnillahi taala. Hiyo ni njia ya kwanza ya kumtoa jini huyo mahaba. Twende katika njia ya pili, ambayo njia hii ni rahisi sana. Hata yule ambaye hawezi kunanii kusoma Qur'ani, basi njia hii anaweza akatumia na akaenda akamuondosha kabisa jini huyo mahaba. Njia hii ya pili, ambaye hata asiyejua kusoma Qur'ani anaweza akatumia na akamuondosha jini mahaba. Na kabla sijaeleza hii njia ya pili, nipende kuwakumbusha Waislamu, bado tumesaliwa na 600,000 kutimiza pesa yetu ya 1,800,000 kwa ajili ya kupata kamera. Jana lillahi alhamdulillah nilihitaji 50,000, jana tukaipata 50,000 siku ya jana, na leo tupo siku ya Alhamisi ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 8 2026. Tunahitaji tena leo tupate 50,000 inshallah. Na leo kama jana tunaomba tupate watu watano ambao kila mmoja atachangia shilingi 10,000, na niombe utapochangia shilingi 10,000 yako tutumie majina yako kamili na tuambie labda jambo lako ni nini, tatizo lako ni nini, tukuingize katika dua, kwa sababu tuna dua ile siku ya mwanzo mtu anatoa, lakini tutakuwa na dua maalum kabisa ile siku ambayo utapokwenda kukamilisha zoezi letu hili. Unachangia kamera ambayo itakwenda kufanya kazi ya Mungu, shekhe, itarekodi hutuba za Ijumaa, itarekodi darasa mbalimbali za mashekhe, na wewe una fungu lako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawaombeni sana katika hilo siku ya leo Alhamisi, siku bora kabisa, siku ambayo watu wengi wamefunga somo siku ya leo. Basi changia sadaka yako ya shilingi 10,000 tupate leo watu watano. Namba zetu za simu unaziona hapo kwenye mkanda hapo, kuna Airtel 0788 90 51 51, 0788 90 51 51, na ya pili huku ni Tigo 0773 11 0001. Ukituma jina na kuja Ali Athmani. Njia ya pili unaweza ukatumia ndimu, Ile ndimu unachukua unaikamua kwenye maji, alafu yale maji utakwenda utayaogea. Yale maji utakwenda utayaogea. Hiyo njia ya kwanza. Lakini vile vile unaweza ukakamua ndimu, alafu ile ndimu yale maji maji yake ukapaka katika viganja vyako vya mkono Na mengine ukapaka katika nyayo zako za miguu, yani ukaanzia kwenye magoti kushuka chini ukatumia hivyo. Kwa hiyo kuna njia ya kwanza, unachukua maji alafu unayakamulia ndimu, yale maji utakwenda utayogea, lakini maji yale yasiwe na sabuni, usiogee na sabuni, ogea tu hivi hivi. Au la basi unaweza ukachukua ndimu ukawa unapaka katika viganja vyako vya mkono na mengine ukapaka katika nyayo zako za miguu, kisha baada hapo ukawa unalala, ukawa unafanya hivi kwa muda angalau siku 21. Sio mbaya katika hilo, kwa sababu yule kila akija akisikia harufu ya ndimu anakimbia, kila akija akisikia. Kwa hiyo harufu ile ikishakuwa mazoea kwake, basi wanaona kwamba hapa hapafai tena kuishi, na yeye anaondoka. Hiyo ni njia ya pili rahisi ambayo mtu yeyote anaweza akaitumia biidhnillahi taala. Lakini njia ya tatu sasa, njia hii ya tatu utafanya kama njia zote zimeshindikana. Njia ya kwanza imeshindikana, njia ya pili imeshindikana, hii njia ya tatu ndio utakwenda kuwaunguza na kuwachoma yale majini, utakwenda kuyaunguza na kuyachoma yale majini. Sasa hii njia ya tatu utafanya tena na ile njia ya kwanza. Kwa hiyo kama unaona nimetumia kisomo cha kwanza imeshindikana, nikatumia ndimu imeshindikana, hii njia ya tatu ndio kiboko kabisa, unakwenda kuwaunguza na kuwachoma kabisa hao majini. Unafanyaje? Utasoma tena katika maji Suratul Fatiha mara 7 au katika mafuta zaituni, alafu utasoma tena utasoma Ayatul Kursi mara 7, utasoma aya 5 za mwanzo za Suratul Baqara mara 7, na utasoma aya 2 za mwisho za Suratul Baqara mara ngapi? Mara 7. Kisha baada hapo unakwenda kuchoma, unakwenda kusoma zile aya za kuchoma, aya za kuunguza. Hizi aya za kuunguza ndani ya Qur'ani ziko 5 tu. Narudia, hizi aya za kuunguza ndani ya Qur'ani ziko 5 tu. Nenda kazitumie hizi biidhnillahi taala, utakwenda kuona maajabu yake. Unafanyaje? Unakwenda kusoma hizi. Ya mwanzo sasa ni hii. Inasema laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya'u sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi al-haqqi wa naqulu dhuqu adhab al-hariq. Hii ni aya ya 181 iliyopo ndani ya suratu Al-Imran. Aya 181 iliyopo katika suratu Al-Imran. Nairudia, laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqiran wa nahnu aghniya'u sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya'a bighairi al-haqq wa naqulu dhuqu adhab al-hariq. Hii ni aya mwanzo iliyopo ndani ya surati Al-Imran, aya nambari 181. Ya pili ni hiyo, nasema walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikat yadribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuqu adhab alhariqi. Narudia tena, inasema walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikat yadribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuqu adhab alhariqi. Hii ni aya nambari 50 iliyomo ndani ya surati Al-Anfal, nambari 50 iliyopo ndani ya surati Al-Anfal. Nyingine thania ithfihi liyudilla an sabilillah law fi dunya khizyun wa nudhiquhu yawm al-qiyama adhab al-hariq. Hii ni aya nambari 9 iliyomo ndani ya suratu Al-Haji, nambari 9 iliyomo ndani ya surati Al-Haji, hiyo hapo. Kwa hiyo inshallah nenda kachukue, na hiyo ni aya ya 3 katika zile aya 5 yenye kuongoza. Nyingine inasema kullama aradu an yakhruju minha min ghammi uidu fiha wadhuqu adhab alhariqi. Narudia tena, kullama aradu an yakhruju minha min ghammi uidu fiha wadhuqu adhab alhariqi. Hii ni aya 4 iliyomo ndani ya surati Al-Haji, aya nambari 22. Aya 5 na ya mwisho ni hii inasema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq. Narudia tena, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq. Hii ni aya ya 10, aya nambari 10 iliyomo ndani ya surati Al-Buruj, yani wasamai dhatil buruj. Hiyo ni aya nambari 10, na hizi ndo aya 5 ambazo unakwenda kuwachoma na kuwaunguza kabisa mashaitani.
Ukifanya utaratibu huu, basi unakwenda kujitibu na unakwenda kumuondosha kabisa jini mahaba, na atahama na ataondoka kabisa katika mwili wako na wala hatorejea tena biidhnillahi taala. Hii ni sehemu yetu ya mwisho. Tukutane katika darasa lingine lijalo inshallah. Unaweza ukaniachia comment yako hapo chini, niambie, je, katika hii kuelezea majini darasa lijalo tuelezee jini gani? Basi utaniambia hapo chini biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.